السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مال من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، إخوة الإيمان، أما بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mada ambayo ipo mbele yetu ni kuhusiana na talaq, na maudhui ambayo tupo nayo katika mada hii ya talaka, tupo katika upande wa sharti za yule ambaye kwamba mwenye kuacha. Jana alhamdulillah tuliweza kuangalia ashartu la awwal, sharti la kwanza, tukasema ya kwamba yule ambaye sheria inamruhusu kuweza kumwacha mke wake, ayakuna balighan, anatakiwa awe amebaleghe. Tukaweza kuangalia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na aqwali ulama kuhusiana na swala zima la sharti hilo. Leo insha Allahu taala tunaangalia ashartu thani, sharti ambalo ni la pili kwa yule ambaye anatakiwa kumuacha mke wake. Sharti la pili, al-aqlu, ni mtu kuwa na akili. Maana yake mwenye kumuacha mke wake anyakuna aqilan, anatakiwa awe ni mwenye akili. Sasa katika upande huu wa akili kumefunguka njia mbalimbali za watu kutokuwa na akili. Itabidi tuangalie njia moja baada ya nyingine na tuweze kuangalia watu hao ambao wapo chini ya kutokuwa na akili. Je, talaka zao zinapita au haziwezi kupita? Alfaru la awwal, tukiangalia tawi la kwanza au sehemu ya kwanza, talaqul majnun, tunaangalia talaka ya mwenda wazimu. Talaka ya mwenda wazimu. Je, mwenda wazimu akitoa talaka inapita au haipiti? La yasihu talaqul majnun, haiswihi talaka ya mwenda wazimu. Yule mwenda wazimu akitoa talaka kwa lengo la kumwacha mke wake, talaka yake haiwezi kupita. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan minas sunnati, kwanza tunaangalia kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, rufia alqalamu an thalathin, kalamu imeinuliwa haiandiki thawabu wala haiandiki dhambi kwa watu watatu. Anin naimi hatta yastaiqidha, ni yule aliyelala mpaka aamke. Wa ani saghiri hatta yakbara, na yule mtoto mdogo mpaka aweze kubaleghe. Wa anil majnuni hatta yaqila au yufiqa, na yule mwenda wazimu mpaka apate fahamu, akili zake zirudi au aweze kuzinduka. Moja kwa moja tunaona ya kwamba yule ambaye atakuwa ana wazimu, sheria imemsamehe, huwa maafuun, yeye amesamehewa. Akifanya la dhambi haandikiwi dhambi, na akifanya la thawabu haandikiwi thawabu. Ikiwa yuko katika hali hii, je, anaruhusika kutoa talaka? Ikiwa akiswali Haandikiwi thawabu za swala, na ikiwa haswali haandikiwi dhambi za kutokuswali. Je, sheria itamruhusu mtu huyu kuweza kutoa talaka? Bila shaka talaka yake haiwezi kupita mtu kama huyu. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4398. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Nasai kwa nambari 3432. Thaniyan, tunaangalia sababu ya pili mpaka huyu bwana talaka yake isiweze kupita. Minal ijma'i, tunaangalia makubaliano ya maulama. Qala Ibn Muflih, amesema mwanachuoni Ibn Muflih, man la yasihu talaquhu, yule ambaye talaka yake haiwezi kupita wala kukubalika, wa huwa tiflu, mtu wa kwanza ni yule mtoto. Tunaposema mtoto sio mwenye kunyonya, ni mtoto ambaye ana umri ambao kisheria anaruhusika pia kuoa, lakini bado hajabaleghe. Tumeelewana Kiswahili ya jamaa? Sasa mtoto tunayemzungumzia ni huyo. Kwa hiyo mtoto huyo ambaye hajabaleghe na aliweza kuozeshwa mke, talaka yake akiitoa kwa mke wake haiwezi kupita. Wazailul aqli, na yule ambaye amepotelewa na akili ama ameondokewa na akili, bijununi, kwa kupitia wazimu, au ighimain, au kwa kupitia kuzimia, au naumin, au kwa kupitia kulala. Tumeelewana Kiswahili ya jamaa? Mtu anaweza akazimia, shekh, akianguka pale akili yake imefanya nini? Imekwenda na maji. Sasa mtu kama huyu hawezi kutoa talaka ikapita na ikaswihi talaka kama ile, haiwezekani. Au mtu ambaye aliyelala anaweza kutoa talaka ya jamaa? Wakati mwingine mtu anaweza kulala na akaota anafanya kitu fulani, wewe ukimwangalia ukajua huyu mtu yupo macho na ana akili, kumbe akili yenyewe wala haipo. Tunaelewana vizuri lakini eh? Nitatoa mfano hai kidogo. Wakati mmoja nilipokuwa mwanafunzi, tunaishi estate fulani tukiwa Mtwapa huko Mombasa. Saa 3 usiku mtoto wa mudiri wetu wa madrasa alikuwa amelala, Sheikh, usingizi fofofo kabisa. Hatimaye akaamshwa yule mtoto. Lengo lao kumwamsha yule mtoto ili akale chakula, lakini cha ajabu yule mtoto alipoamshwa bado yuko usingizini. Akafunga safari akaenda mpaka dukani, dukani ambako wazazi wake huwa wana kitabu wanachukua polepole mpaka ikifika mwisho wa mwezi wazazi wanakuja kulipa ile bili. Mtoto akaenda mpaka pale dukani akaagizia mkate, akaagizia mayai, yani vitu ambavyo hata hakutumwa, lakini ni vitu vya kawaida amezoea kutumwa na wazazi wake. Akaagizia vile vitu akapeleka nyumbani. Wazazi wakashangaa, huyu mtu vipi? Akija akisukwasukwa namna hii anaamka. Watoka wapi? Sijui. Ulikuwa wapi? Sijui. Nani amekutuma hivi vitu? Mimi alikuwa nimelala, sijui. Unaona sasa? Sasa wakati mwingine mtu anaweza kuwa yupo usingizini. Je, ina maana talaka yake inaswihi? Talaka yake haiwezi kuswihi. Na ndio maana huwa tunasema usingizi ni nusu ya nini? Ya kifo. Naam. Anasema la yasihu bighairi khilafin na'lamuhu. Kwa watu hawa ambao tuliwataja, talaka haiwezi kupita wala kuthubutu, ambalo jambo hili hatufahamu khilafu ndani yake. Maana yake maulama wamekubaliana moja kwa moja, talaka ya mwendawazimu haiwezi kupita. Tumeelewana vizuri mpaka hapo eh? Nenda kwenye kitabu Al-Mubdi'u, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 33, hayo maneno utayapata. Thalithan, sababu ya tatu mpaka huyu mwendawazimu talaka yake isiweze kupita au kukubalika, liannahu ghairu mukallafin, kwa sababu yeye hakalifishwi na sheria, sheria haimbani. Mimi na wewe ambao tumebaleghe na tuna akili, sheria imefanya nini?
Imetubana. Kuswali kwetu ni nini? Ni lazima, na usiposwali wapata dhambi. Kufunga ni nini? Ni lazima na ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Usipofunga wapata dhambi, alaisa kadhalik? Sasa ikiwa wewe una akili, ndiyo sheria imefanya nini? Imekubana uyafanye yale ambayo sheria unataka kuyafanya. Tumeelewana vizuri eh? Lakini ikiwa akili haipo, sheria haijakubana wewe. Tumeelewana? Usiwe na chizi nyumbani ukamlazimisha afanye nini? Afunge na Ramadhani hii, ukaanza kumwambia we ni mtu mzima bwana, unashindana na watoto hapa bwana, wewe utafunga, waitwa utafunga, itakuwa unamuumiza chizi huyo na wewe wapata dhambi. Kwa sababu gani? Huwa maafuun, yeye amesamehewa, unamlazimisha vipi afunge uchizi? Nafikiri tumeelewana hapo. Naam. Kwa hiyo anasema li'annahu ghairu mukallafi, ni kwa sababu hakalifishwi na sheria, lizawali aqlihi, na hiyo yote ni kwa sababu ya kuondoka akili yake. Nenda kwenye kitabu Fatawa Allajnati Daima Almajmuatu Alula, kitabu nambari 20 ukurasa ni wa 40, Alfaru Thani. Tunaenda kwenye sehemu ya pili kwa yule ambaye akili yake imetoweka. Tumwangalie na huyu, je, kisheria talaka yake yapita ama haipiti? Naye ni mtu gani? Talaqul mashuri, talaka ya mtu aliyerogwa ama aliyefanyiwa uchawi. Tunaelewana Kiswahili eh? Uchawi upo ama hakuna? Uchawi upo ya jamaa, na Qur'ani imethibitisha hilo, yuallimuna nnasa asihra. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo uchawi upo, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Hilo jambo halina khilafu kabisa, Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Wakati mmoja Mtume alikuwa analalamika maumivu ya kichwa akisema, wa raasa, maumivu ya kichwa changu. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasumbuka sana. Wakaja malaika wawili, mmoja ikawa amekaa upande wa miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wa pili ikiwa amesimama upande wa kichwa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati huo Mtume kichwa chake amekiweka kwenye mapaja ya mke wake Aisha radhiallahu anha. Tumeelewana vizuri hapo eh? Huyu wa chini ikawa anamuuliza huyu wa upande wa kichwani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanywa nini? Akamwambia Mtume amerogwa. Haya, amerogwa na nani? Amerogwa na Labidu ibn al-Asam. Huyu alikuwa ni Myahudi wa Madina, ndiye aliyemroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amerogwa kwa kupitia nini? Akamwambia amerogwa kwa kupitia nywele zake.
Nywele.
Nywele hizi watu wanafanya mzaha, mtu anaponyolewa nywele zake anazitupa kiholela. Hizi nywele ni katika nyenzo ambazo muhimu sana za wachawi kuzitumia kumroga mtu ambaye anavita naye. Kwa hiyo unapokata kucha zako, nywele zako, kuwa makini sana. Bali hata hizi nguo ambazo kwamba leo watu wanaziacha zinalala nje, si vizuri hizi nguo kulala nje, kwa sababu humjui mbaya wako ni nani. Ana uwezo wa kuja kuchukua nguo yako na akaenda kukuroga kwa kupitia nguo ambayo umeisahau nje. Na hasa hasa upande wa kina mama ni nguo zao za ndani. Tunaelewana Kiswahili hapa eh? Kwa hiyo akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, afwan, akamwambia yule malaika mwenzake ya kwamba amerogwa kwa kupitia nywele. Akamuuliza hizo nywele zimezikwa wapi ama ziko wapi? Akamwambia nywele hizo zimezikwa katika kisima fulani, Libani Zuraiq. Hicho ni kisima cha Bani Zuraiq. Kuna jiwe hapo, zimezikwa hizo nywele, ziko hapo. Kisha malaika wale wakaondoka wakenda zao. Mtume alikuwa anapewa wahi pale, kwa sababu katika wahi mdogo kwa manabii ni pale anapoota, lakini wahi ambao ni mkubwa ni pale anapokuwa live na nani? Na yule Jibrili wakati anampa wahi. Lakini ikiwa amelala unahesabika ni wahi mdogo ambao alikuwa akipewa. Kwa hiyo Mtume alipozinduka pale, ikawa tayari ashajua kumbe kuumwa kwangu na kichwa ni uchawi ambao nimefanyiwa mimi. Tumeelewana ya jamaa eh?
Sasa Mtume akamwambia Aisha radhiallahu anha ya kwamba mke wangu mimi nahangaika nasumbuka, lakini kumbe kuna jamaa fulani hapa amenifanyia unyama hapa. Tuelewana vizuri eh? Amenifanyia uchawi. Nani? Akamtajia bwana, akamueleza ile story ilivyokwenda pale. Lakini wanawake wajua shekhe, subra yao ni ndogo sana. Baada ya Aisha kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zile habari, Aisha akamwambia Mtume nini? Akamwambia, kwa nini na sisi tusimlipizie kama alivyotufanyia? Ndipo Mtume akamwambia, la dharara wala dhirar, haifai kumfanyia mwenzako madhara, haifai kumfanyia mwenzako ubaya au kumlipa ubaya, vitu kama hivyo havifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka kwenye kile kisima, akaenda mpaka pale ulipozikwa ule uchawi, akatoa lile jiwe, akaona ule uchawi, na hatimaye ikawa yale maji yamegeuka rangi kutokamana na ule ukali wa uchawi ambao umezikwa sehemu hiyo. Tumeelewana Kiswahili eh? Sasa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipona? Jibrilu alaihi salam ndiye aliyekuja kumfanyia ruqya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo Mtume akaweza kupona. Tumeelewana? Sasa tunamwangalia huyu ambaye kwamba aliyerogwa, aliyefanyiwa sihiri, je, talaka yake yapita ama haipiti? Ndo anasema hapa, la yaqa'u talaqul mashhur, haiwezi kupita talaka ya yule aliyerogwa ama aliyefanyiwa uchawi, idha kana la ya'ya ma yaqul, ikiwa haelewi kile anachokisema. Wajua mtu hurogwa mpaka ikawa ile akili ni kama imehama, ikawa hajui anachokiongea anaongea kitu gani. Sasa mtu kama huyu akitoa talaka haikubaliki kisheria. Nasu alaihi alhanabila, jambo hilo wameliekea dalili watu wa Ahmad ibn Hanbal. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu lilMardawi, kitabu nambari 8 ukurasa ni 326. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, man suhira, mwenye kufanyiwa uchawi, fabalagha bihi sihru, mpaka ukafika kiwango cha uchawi, alla ya'lama ma yaqul, hawezi kuyafahamu yale anayoyazungumza, fala talaqa lahu, mtu huyo hana talaka. Tunaelewana? Uchawi umemvuruga mpaka haelewi anachokizungumza. Akitoa talaka mtu huyu kisheria talaka yake haiwezi kupita. Nenda kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Kubra, kitabu nambari 5 kurasa ni 490. Lianna al-mashhura, ni kwa sababu yule aliyefanyiwa uchawi, alladhi la ya'ya ma yaqul, ambapo hajui yale anayoyazungumza, la qasda lahu, hakukusudia kuitoa ile talaka. Kuna nguvu ya kishirikina ndiyo imemsukuma mpaka afanye nini? Aitoe ile talaka. Fala yaqa'u talaquhu, talaka yake haipiti. Jamaa, mnafanya mchezo lakini haya masala huwa ni mazito, na mara nyingi uchawi unaompelekea mwanamume au mwanamke kuweza kuvunja ile ndoa tunaita ni sihru tafriqi zawaji, ni uchawi wa kutenganishwa wanandoa. Yaani yawezekana ikawa wewe na mke wako shekhe, mnaishi kwa upendo, mnaishi kwa mapenzi ya hali ya juu, kumbe kuna jirani yako hataki yale mapenzi na mke wako shekhe. Kila akikuona anaumia tu, kila akikuona anaumia. Mwisho akaamua kwenda kwa sahiri, mchawi kule, akamwambia bwana, kuna watu wawili mimi kila nikiwaona mapenzi yao yananiumiza sana. Sasa watakaje? Mimi nataka wawe baina ya mashariki na magharibi, wasielewane kabisa katika maisha yao. Anamwambia limekwisha hilo. Mtu anakwenda kufanyiwa sihiru tafriqi zawaji, uchawi wa kutenganishwa wanandoa. Na huu uchawi una dalili zake, ili ujue ya kwamba ulifanyiwa uchawi wa kutenganishwa wewe na mke wako, dalili zipo. Dalili ya kwanza kabisa, Ambayo inashirikiana na mwanamke na mwanamume. Mwanamke mumewe ikiwa hayuko nyumbani, mara nyingi anamtamani sana aje nyumbani, na akiwa hayuko karibu anampigia simu, wanaongea maneno matamu, maneno mazuri, mpaka anamuharakisha kule aliko, anamwambia rudi wapi? Rudi nyumbani, mume wangu mimi nakutamani bwana. Mume yule akiingiza mguu tu ndani ya nyumba, mwanamke ashakunja sura, uso umekunjwa na hataki hata kumwangalia mume wake, anataka aende wala hataki kumuona. Wewe mwanamke ukiwa kwenye mazingira hayo, jua ushawezwa. Lakini pia kwa mwanamume akiwa mbali na mke wake, mashaallah, anamtamani, anampigia simu, anamuulizia hali, lakini mahal asafi shadidi, akiingia ndani ya nyumba, subhana almaliki alquddus, hataki hata kumuona, anamchukia ajabu. Tambua ya kwamba mwanamume ashawezwa. Hii ni dalili wanashirikiana kati ya mwanamke na mwanamume. Lakini pia ya pili ambayo wanashirikiana wanandoa hawa, mwanamume akiwa mbali na mke wake, basi yule mke anamtamani sana kwa ajili ya tendo la ndoa. We uko wapi bwana? Njoo haraka, fanya haraka. Mwanamume yule akija ndani ya nyumba, utafikiri yule mwanamke alomtafuta mumewe siye kama, wala hana habari, ana safari zake, ana mambo yake kabisa. Lakini mke wangu si ulini, tafadhali tusisumbuane. Basi mwanamke huyo ashaweza. Lakini pia kwa mwanamume inakuwa vipi shekhe? Kwa mwanamume inakuwa akiwa mbali na mke wake, matamanio yake yako juu kwa mke wake, mpaka anakuja haraka kwa mke wake. Akifika akimuona tu kama kaona shetani, hataki hata kumuona. Tumeelewana vizuri eh? Hiyo pia wanashirikiana wanandoa. Lakini ya tatu ambayo wanashirikiana wanandoa, mwanamke mara nyingi anapoitwa tendo la ndoa na mume wake huwa hataki kusikia na huwa anakasirika vibaya. Mume akimwambia vipi leo mchezo huko, anamwambia naona tushalala wazungu wanne leo, leo hakuna kitu hapa. Sasa mke wangu nitaenda wapi? Kama waipenda sana nenda ukaongeze mke. Yaani maneno ambayo ni ya ajabu ajabu yanafanya nini? Yanatoka. Lakini pia kwa mwanamume inakuwa vipi? Kwa mwanamume inakuwa hivi mara nyingi. Mwanamume yule anapotakiwa na mkewe, kama mke ni mzima, basi yule mwanamume nguvu zake za kiume huwa zinapotea. Hata akijilazimisha vipi, hana nguvu shehe. Nguvu zimefanya nini? Zimekwenda na maji. Lakini cha ajabu, akiwa nje huko mambo yanakuwa freshi kabisa, akija nyumbani balaa. Sasa hii inapelekea tunapata visa kwa wanandoa. Yule mwanamume anataka kujijua mimi ni mzima, anakwenda kutesti nje kwenye upande wa zinaa. Akifanya tendo la zinaa kule anajikuta yuko ngangari, lakini akija upande wa nyumbani mjomba hata aitikia amelala hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni mambo ambayo tunayaita yanakwenda kusababisha ndoa yako kuweza kuvunjika. Sasa sihru tafriki zawaj mara nyingi ndio inapelekea wanandoa kutokuelewana na mpaka talaka kufanya nini? Kutoka. Sasa wasia wangu kwa mwanandoa, anapoona hali kama hii imemtokea, asiwe na maamuzi ya haraka kwenda kumwacha yule mwanamke, ajaribu kutafuta nini? Tiba ya kisheria. Baada ya kuwa amepambana, amepambana, amekuta ya kwamba mimi imefikia mahala nimeshindwa, nimeinua mikono, basi chukua maamuzi, toa talaka, huenda Allah akakupa mwenye kheri, na yule mwanamke huenda Allah akampa mwenye kheri insha Allah. Kwa hiyo anasema hapa lianna almasuhura, kwa sababu yule aliyefanyiwa uchawi, alladhi la ya'ya ma yaqul, ambaye hajui kitu gani anachokiongea, la qasda lahu, yeye alikuwa hana lengo la kuweza kuitoa talaka, fala yakau talaquhu, talaka yake haiwezi kupita wala kutoka. Nenda kwenye kitabu Kishafu Lqinai Lilbahuti, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 230.
Na sita. Wapenzi katika iman, ningependa tukomee hapa insha Allah, kwa sababu sehemu ya tatu inayofuata ni talaqul ghadban, talaka ya mtu mwenye hasira. Alo, mwanielewa? Kuna watu shekhe wakikasirika, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hata ukajaribu kuzungumza naye, yawezekana wewe unayezungumza naye hasira zake zishuke, ukashangaa mvua ya ngumi ikakuangukia. Lakini baadaye jamaa akija akikaa sawa, shekhe, imekuwaje ndugu yangu, mimi nakuzuia usifanye jambo fulani, wewe wantia ngumi, nilikupiga kweli shekhe, pole shekhe, lakini uliyataka mwenyewe, uliingilia nini shekhe? Sasa kuna watu kama design hii. Je, tutakuja kuangalia talaka zao za pita ama haziwezi kupita inshallah. Ningependa kutoa fursa ya masali kwa wale ambao wenye masali inshallah, na wakaribisha waulize masali inshallah. Mzee anatuambia hapa kuna almajnunu bimaana alkalimati, mwenda wazimu kwa maana ya neno wazimu. Huyu moja kwa moja bila kuangalia kushoto wala kulia, talaka yake imefanya nini? Imepita. Tumeelewana vizuri? Alafu kuna yule ambaye ni wazimu alivyosema yeye kwamba amezaliwa ni mwenda wazimu, talaka yake haipiti. Mimi nimesema yapita. Oh, labda saumu kali. Turudi nyuma kidogo. Mzee anasema kuna yule wazimu, maana ya neno wazimu. Huyu inajulikana, uangalii kushoto wala kulia, talaka yake haipiti. Kumbe mimi nilisema yapita, talaka haipiti shehe. Tumeelewana? Na ndio huyu ambaye tumemzungumzia hapa. Alafu kuna yule ambaye tunamuita chizi fresh. Tunamuita chizi fresh. Tuelewana vizuri? Yaani kuna wakati mara yuko sawa na kuna wakati mara hayuko sawa. Tumeelewana vizuri? Sasa tutaangalia huyu bwana wakati inatoka talaka alikuwa yuko katika mazingira gani? Kama wakati ule mazingira anaitoa talaka anaelewa kila kitu, na akiambiwa kabisa, shekhe, mbona wafanya hivyo, mwacha. Imefikia mahala mimi nimechoka na mwanamke, simpendi kiufupi. Shekhe, lakini wajielewa niko sawa kabisa, mimi fulani na najua nafanya nini. Sasa wakati ule anaitoa talaka, akili yake talaka imepita shekhe. Lakini wakati ule anaitoa talaka ndio zimecharuka. Ametoka nyumbani alikuwa sawa, kapiga nguo zake smart, huyo ameenda zake. Lakini mara amerudi nyumbani azungumza peke yake, arusha mikono peke yake, talaka akaiandika. Hapa talaka haipiti kwa sababu huyu mtu hayuko sawa shekhe. Tumeelewana? Kwa hiyo wazimu huyo tunamwangalia wakati anaitoa talaka yuko katika hali gani. Na mtu mwingine ukasema ni mwenda wazimu wa aina gani mzee? Ulisema mwenda wazimu wako aina tatu. Yule wa kuzaliwa nao. Sasa huu ni chizi, hata sheria haimruhusu aoe mpaka afikie kumpa talaka mwanamke. Tuangalie sheria ya mruhusu aoe. Mzee wangu, ndoa ziko aina ngapi? Tano. Pia saumu imekubana ni tano. Ndoa ziko aina ngapi? Tano. Kuna ndoa ambayo ni wajibu, lazima. Yaani we piga ua, lazima uoe. Na huyu ni mtu gani? Ni yule ambaye hawezi kuzuia matamanio yake, shahawa zake hawezi kuzizuia, lazima atazini. Huyu lazima aozeshwe shekhe. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu. Tumeelewana vizuri? Kama hawezi kuacha zinaa, ni sharti aoe, basi kuoa kwake kutakuwa ni lazima ili aiwache nini? Ile zinaa. Lakini kuna mtu ambaye kuoa kwake ni sunna. Tumeelewana vizuri? Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni katika mwenendo wangu mimi mtume wenu. Tuelewana vizuri? Ina maana mimi na wewe tukioa tunapata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule ambaye hayuko tayari kuifata sunna yangu, hayuko katika njia yangu mimi mtume wake. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sasa kuna yule ambaye anaoa kwake ni sunna.
Mpaka hapo umenielewa? Aha. Alafu kuna mtu wa tatu ambaye kuoa kwake ni mubah. Kuoa kwake ni mubah, ni halali. Maana yake ana uwezo wa kuzuia matamanio yake asiweze kuzini. Huyu kwake kuoa ni mubah. Si kama tuelewana vizuri eh? Ikiwa yeye mwenyewe ataona anataka nioe, basi oa. Kwa sababu kuna masahaba shekhe wamekufa wala hawana wake, sio? Ndio maana yake. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo kuna ile ndoa kwamba ni mubah, alafu kuna ndoa ambayo kwamba ni makuruhu. Makuruhu yani ni jambo ambalo linachukiza na kukirihisha. Yani mwanamume ambaye ana mkono wa haraka, jambo dogo tu katwanga mke wake. Na hao wanaume si tunawajua shekhe katika jamii. Ukimwangalia huyu mtu kabla hujamuozesha binti yako, hebu muangalie kwanza, huyu jamaa vipi habari zake? Mwanaelewa vizuri eh? Ukishamuona huyu ni mtu ambaye ngumi mkononi shekhe, jambo dogo tu hataki kuelewa, asikilizi mtu, huyu ndoa kwake kuoa ni makuruhu shekhe. Angalia, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na mama mmoja alikuwa akiitwa Fatima bintu Qais. Fatima bintu Qais, huyu aliweza kuachwa na mume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukimaliza idda yako naomba uniambie. Kweli yule Fatima bintu Qais baada ya kumaliza idda yake akampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nimemaliza nini? Nimemaliza idda. Sasa wakamjia watu watatu ambao walikuwa wanataka kumuoa nani? Fatima. Wa kwanza alikuwa ni Muawiya, alikuja kutaka kumuoa Fatima bintu Qais. Wa pili aliyekuja alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Usama tu ibn Zaid. Tuelewana vizuri? Usama tu ibn Zaid. Watatu aliyekuja alikuwa ni nani? Ni Abu Juhaim. Abu Juhaim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaangalia hawa watu watatu hawa, akamwambia Fatima, huyu Muawiya huyu fasuluku la mala lahu, huyu mfukara hana mali, akikuoa atakwenda kukutesa huyu. Msije mkasema sasa ustadhi, si unaona sisi ambao hatuna kitu unatukandamiza, tukigonga milango ya watu tufukuzwe, si ndio maana? Mimi nanukuu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haukuambiwa uangalie dini na tabia njema, basi mtu mwenyewe hana hata jinsi ya kuweza kumlisha mtoto wako, wewe ndampa. Siku zote atakuwa yule mtoto anakuja pata chakula wapi? Nyumbani. Baba, mimi nimekuja, mambo kule magumu, mume mwenyewe umeniozesha balaa tupu, yeye mwenyewe hawezi kujilisha, mimi mwenyewe pia ni mtihani tu. Itakuwa we mzee saa zote waumia. Najuta mimi, sijui kwa nini nimemuozesha huyu mtu. Sasa Mtume akamwambia, afa ama Muawiya fasuluku la mala la, huyu Muawiya huyu, huyu mfukara huyu hana mali huyu, kwa hiyo usikubali kuolewa na Muawiya. Tuelewana vizuri? Kisha akaja wa amma Abu Juhaim, ama huyu Abu Juhaim huyu, fala yadau asahu min atiqihi, fimbo yake haiweki chini kutoka kwenye mabega yake. Ina maana ya kwamba anatandika wanawake kisawasawa. Mwanamke akimletea gozigozi kwa lugha ya vijana anamweka sawa, anamnyosha. Lakini pia maulamaa wakatafsiri wakasema haweki fimbo yake chini ni kwa sababu alikuwa ni mwanamume wa kupenda kusafiri. Yaani pia lazima umwangalie binti yako anaolewa na nani. Kama ni mume ambaye saa zote ni safari tu, anakaa miaka miwili ndio aje ajitokeze kwa binti yako, itakuwa ni mateso. Kwa sababu kama ni kula, kunywa, kuvaa, nyumba nzuri, si alikuwa kwako anavipata. Kule amefuata kitu chengine shekhe. Kama hakipati je? Inakuwa ni mtihani, si mtihani? Inakuwa ni mtihani. Kisha Mtume akamwambia Fatima bintu Qais, ankihi Usamata, aya, olewa na huyo Usama. Fatima anasema nikachukizwa na lile jambo Usama, kwa sababu Usama alikuwa mweusi. Haina maana sisi weusi tukitaka kuwaoa weupe watukatae. Tuelewane Kiswahili ya jamaa. Mwenyezi Mungu ametupa rangi mbalimbali, sio? Kila mtu kapewa rangi yake na Allah, na Allah anakupa rangi yake, rangi yako anajua kwamba wewe wastahiki kuwa hivi, wala usijitie kasoro. Yaani mimi nimeumbwa black namna hii, black black. Itakuwa unamtoa nini kasoro Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akamwambia ankihi Usama, olewa na Usama huyu. Alipomwambia kwa mara ya pili, Fatima bintu Qais akakubali, akaolewa na Usama. Kwa hiyo akasema sikuwahi kupata shida kwenye ndoa kabisa baada ya kuolewa na Usama. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo kuna ndoa wakati mwingine inakuwa ni makuruhu. Lazima umwangalie mwenye kumuoa binti yako, afaa kumuoa, usiangalie pesa. Kuna baadhi ya watu anaangalia pesa tu, aliyekuja mashallah amepaki bonge moja la Prado hapo nje. We mwenyewe mama baba waanza kuchanganyikiwa, makochi yenyewe ndo hayo yamechakaa ya tangu mwaka 55 uliopita. Tuelewana vizuri? Washindwa, nitamweka akae wapi, nitampa juisi gani, nitampa soda gani? Watu hawaendi hivyo shekhe. Lazima umwangalie anayekuja kumuoa binti yako ana sifa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema nini? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapowajilieni kijana ambaye mkaridhika na vitu vingapi? Viwili, dini yake iko safi, tabia zake njema, muozesheni. Tumeelewana mpaka hapo? Alafu kuna ndoa ambayo ni haramun, yani mtu hafai kuoa kabisa, kwake ni haramu. Ni nani huyo? Miongoni mwa hao ni almajnunu, mwenda wazimu. Utamuozaje binti yako? Haifai, ni haramu kumwozesha. Na akenda akipigwa akidungwa kila siku akifanywa ngoma, nani amesababisha hayo? Si ni wewe mzee? Lakini pia kwenye huo uharamu, mwanamume ambaye hana nguvu za kiume. Usimuone jitu limejaajaa tu namna hii shekhe ukasema hapa mashallah, hapa kazi. Wakati mwingine shekhe ni fremu tu, lakini ndani haina, ni sawasawa na bunduki ambayo ndani haina risasi. Tuelezane ukweli, twafichana kitu gani hapa? Sasa ikiwa mwanamume nguvu za kiume hana, wampa binti yako ende akamfanyeje wewe mzee? Si kila siku atakuletea lawama humo ndani. Wallahi nawapeni kisa kimoja. Hilo swali nimeulizwa limechanua mambo mengi sana shekhe. Siku moja alikuwa nasafiri naenda sehemu fulani hivi, safari ndefu kidogo. Tukiwa kwenye gari, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye tunasoma madrasa. Tukabahatika kukaa na binti. Binti alikuwa ana mimba, ni mjamzito. Sasa yule binti alikuwa amekaa katikati pale, ikawa anahisi kichefuchefu. Wajua mtu mwenye mimba akipata joto joto, ikiwa hapati hewa safi, huwa anatamani kutapika, sio? Naam. Basi nikamwambia yule mwenzangu, hebu mpishe ubinti akae huko kwenye dirisha huko kwenye kioo apate hewa safi. Akampisha akakaa. Basi mwenzangu alikuwa ni mfukunyuku. Wajua kuna mbea na mfukunyuku. Mbea ni yule mwenye kusambaza umbea mtaani watu wakorofishana, lakini mfukunyuku ni yule mwenye kuchimbua mambo, anataka kujua baadhi ya vitu. Tumeelewana vizuri? Huyu tunamuita jasusi. Basi yule mwenzangu akaanza kumchunguza yule binti, kamwambia, bwana vipi, nakuona ni mjamzito, mbona uko peke yako, mume wako yuko wapi? Kamwambia, nasikitika wallahi, umeniuliza swali moja zito. Mume ni naye lakini yuko nyumbani. Ehe, sasa mbona hamko pamoja? Asema mume wangu wallahi ni mtu mzima, Mwenyezi Mungu amemjalia yuko na pesa, lakini mpaka nihesabu kwamba nina mume pale, sina mume. Sasa huna mume kivipi? Na hii mimba umeipataje? Ananiambia kakaangu, ni story ndefu. Hii mimba nimeipata hivi, mume wangu hana nguvu za kiume, hana nguvu za kiume. Ameniambia maneno haya, sikiliza binti, tena kawa binti mdogo eh? Sikiliza binti, mimi naitwa Sikuachi, si kila kitu wapata hapa ndani ya nyumba eh. Mimi niko tayari, nenda kwa mtu wako umpendaye akujaze mimba, mimi nitalea watoto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona sasa mtihani hapa. Sasa unapomwozesha binti yako mume ambaye hana uwezo wa nguvu za kiume, unaruhusu biashara ya zinaa kwenye nyumba yako wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ikiwa mtu nguvu za kiume hana, talaka, afwan, ndoa kwake ni nini? Ni haramun, haramun, haramun. Nafikiri nimechambua hizo ndoa tano, bila shaka mmenielewa. Tumefahamiana. Swali la mzee nimelijibu. Wewe bwana pia swali lako nishalijibu. Huyu bwana ameuliza swali, je, ninapotoa talaka tatu kwa mpigo, talaka zimepita? Talaka imepita, lakini kisheria yahesabika ni moja. Mu'dhamul ulama Wanasema ya kwamba ukitoa talaka tatu kwa mpigo, kisheria inahesabika ni talaka hiyo moja peke yake, kwa sababu talaka tatu ulizozitoa kwa mpigo zinahesabika at-talaqul bid'i. Hii ni talaka ya uzushi, haikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri eh? Nafikiri tumemaliza inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.